Kampeni zilizofanywa kata ya Mwaniko wilaya ya Misungwi yenye lengo la kumchagua diwani wa kata hiyo imeshuhudia zoezi la kupiga kura, ambapo wananchi walijitokeza kwa wingi kumchagua diwani ambaye atafaa kuongoza kata ya Mwaniko. Katika zoezi hilo la kupiga kura, wananchi walijitokeza, walikuwa na shauku kubwa ya kujua nani mshindi mara baada ya kushiriki zoezi la kupiga kura.
Kwa majina naitwa Yohana Jimmy, ni mkazi wa Mwanza, kata ya Mwaniko. Matokeo kwa hali ya kawaida kabisa, matokeo nayaona yanaenda vizuri, ingawa hajatangaza, lakini tayari inaonyesha ya kwamba hapa tulipo tunasikilizia tu kwamba wakishatoa matokeo tunajua kwamba matokeo yetu yatakuwa ni mazuri na ushindi utaonekana kwa CCM tunapoona. Ndugu Bwana Nyahehe ndo tunategemea hapo kuapishwa kuwa diwani wetu wa kata hii. Mazingira yalikuwa safi, ulinzi ulikuwepo mzuri, hakukuwa na ghasia yoyote ile. Kwa hiyo kiujumla tu hali ilikuwa ni safi. Mpaka sasa hali inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo hivyo.
Mimi kwa majina naitwa Mektida Elias Kurwa. Nimeamka asubuhi nikaenda kituoni nikakuta hali ni shwari kabisa, nikapiga kura nikarudi zangu nyumbani. Mpaka sasa hivi tumesubiri kutangaziwa mshindi. Matarajio yangu kiongozi atakayepita ndo wa kwangu, atakayemuoa mama ndo baba.
Mara baada ya zoezi hilo la kupiga kura na kuzihesabu, mshindi katika uchaguzi huo ametangazwa rasmi kwa wananchi wa kata ya Mwaniko.
Yes. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaniko safi. Ndugu zangu, katika mchakato wa uchaguzi wa udiwani kata ya Mwaniko leo hii umehitimishwa rasmi, na katika mchakato huo sasa tunakwenda kutangaza matokeo ya udiwani wa kata ya Mwaniko kwa vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi huu. Na bila kupoteza muda, ningependa moja kwa moja kutangaza matokeo ya kila mgombea na chama chake alizopata katika vituo vyote 13 vya kupigia kura. Mgombea wa kwanza ni Lulu Ali Bakari wa AFP amepata kura 5. Marco Lucas Lushinde wa ACT Wazalendo amepata kura 15. Busungu Georges Gabriel wa Ada Tadea amepata kura 4. Innocent Namanilo Mbizo wa ADC amepata kura 268. Holela Abdul Mabula wa CCK amepata kura 8. Mwanza Venus Matias wa CCM amepata kura 3027. Kambole Simon Emmanuel wa CUF amepata kura 19. Obadia Robert Mashaka wa Demokrasia Makini amepata kura 6. Meshack Deus Masuguliko wa NLD amepata kura 4. Gesa Dominic John wa SAU amepata kura 3. Safia Sulesh Hussein wa UPDP amepata kura 1. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya uchaguzi ya serikali ya mitaa sura ya 292, namtangaza ndugu Mwanza Venance Matias kuwa diwani mteule wa kata hii ya Mwaniko. Asanteni kwa kunisikiliza.
Oye! Ndugu wazazi wangu wana Mwaniko, nashukuru sana kwa kunikopesha imani yenu. Nitairudisha, nitatimiza yote mlionituma. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Asanteni.
Oye! Mwaniko oye! Ndugu wananchi wa kata Mwaniko, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ya wanachama wote, tunatoa shukrani nyingi sana kwenu nyinyi wananchi kwa imani kubwa mlioionyesha kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa kumpa kura nyingi sana Venance Mathias Mwanza. Tunawashukuruni sana sana, asanteni sana. Tunafahamu mmefanya hivyo kwa sababu mnakiamini Chama cha Mapinduzi, mnaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Endeleeni kutumainia chama chenu na serikali yenu itaendelea kujitahidi kufanya kila jitihada ili kuwaletea maendeleo katika maeneo yenu kupitia Venance diwani wenu na kupitia viongozi mbalimbali akiwemo mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante. Mimi naitwa Joseph Mafuru, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Misungwi. Leo tulikuwa na uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata yetu ya Mwaniko. Kimsingi mimi niwashukuru wananchi wote wa kata ya Mwaniko, wamewahi asubuhi kwenye vituo, wametimiza majukumu yao kwa mujibu wa katiba, wamepiga kura kwa amani. Uchaguzi ulikuwa tulivu kabisa, hakukuwa na changamoto zozote, na mpaka tumefikia muda huu kama ambavyo unaona tupo kwa amani na utulivu, na wananchi wamepokea matokeo kwa sababu ndicho walichokifanya kwenye sanduku la kura. Kwa ufupi, uchaguzi umekamilika, taratibu nyingine sasa zinaendelea.
Naye mgombea kutoka chama pinzani ambaye kura zake hazikutosha ameahidi kutoa ushirikiano kwa mgombea aliyepita katika nafasi hiyo ya udiwani.
Mimi ni mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK. Ninaitwa Bwana Olela Mabula, ni mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK. Asanteni. Mimi nilikuwa ni mgombea wakati ya Mwaniko. Wananchi wanahitaji sera wala sio matusi. Kwa haya machache, ninatumaini sasa mwisho wa hii kampeni ndio kampeni zingine. Niko tayari kwa kujipanga, niko tayari kutoa mchango wangu wa mawazo kwa mgombea aliyeshinda. Siasa sio chuki. Hatuna haja ya kugombania nyumba wakati kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Katika hatua nyingine, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ndugu Omar Mtua amesisitiza swala la madiwani walio madarakani washuke chini kwa wananchi ili wasikilize kero. Pia ameshukuru zoezi la uchaguzi kumalizika vizuri na kujiridhisha kuwa inaleta taswira nzuri ya kutenda haki na bila fujo yeyote na kuonyesha dhahiri kuwa CCM mkoa wa Mwanza ina nguvu ya kuleta matokeo mazuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa jina naitwa Omar Mtua, katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tumemaliza uchaguzi. Tulikuwa kwenye mazoezi. Tuliwahi kusema kipindi fulani wakati tuko hapa kwamba tuko kwenye mazoezi katika kujipima nguvu katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Dhahiri mmeona kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni wa uhuru na wa haki. Vyama karibu 11 na sisi tukiwemo tulishiriki uchaguzi ule. Na katika uchaguzi ule haki ilitendeka. Vyama vyote, na kama mlivyoona, vyama vingi vimesaini katika matokeo yale ya uchaguzi ule. Tunawapongeza vyama rafiki vile na majirani ambao walishiriki katika uchaguzi ule bila fujo ya aina yoyote. Ni dhahiri kwamba inaonyesha kabisa kwamba kwa Mwanza, kwa mkoa wa Mwanza, CCM tutashinda kwa kishindo uchaguzi unayekuja 2024 na uchaguzi wa 2025. Na wana Mwaniko, wana Misungwi, wana Mwanza wana imani kubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana kula nyingi zimepatikana, zaidi ya kula 3025 kama sikosei, ndio CCM tumeshinda. Aliyetufuata na kula 70, aliyefuata na kula 10. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba inaonyesha kwamba bado CCM mkoa wa Mwanza, wana CCM wapo, wanakipenda chama chao, na tumejiandaa vizuri katika uchaguzi unayekuja na tutashinda tena kwa nafasi zingine. Na naahidi kwamba Mwenyezi Mungu atujalie tukiwa wazima wa afya, uchaguzi unayekuja hatutopoteza vitongoji, vijiji wala mitaa. Na hata uchaguzi utakayekuja 2025 hatutopoteza kata. Tulipoteza kata mbili 2020 kama sikosei katika mkoa wetu wa Mwanza, na naamini hizo kata mbili tutazichukua. Wenye viti wa mitaa wafanye kazi kwa kufuata katiba na kanuni, lakini pia waende kwa wananchi. Wananchi ndiyo tegemeo kubwa katika maeneo yetu, Mkoa wetu wa Mwanza. Kuna changamoto nyingi zilizoko mitaani, kuna changamoto nyingi zilizoko vijijini, kuna changamoto nyingi zilizoko kwenye vitongoji. Sasa na pale tulionao ni wenye viti wa vitongoji. Lakini mbili, madiwani. Madiwani walioko madarakani kwa sasa wa Chama cha Mapinduzi washuke chini, waanze kufanya mikutano. Kuna baadhi ya madiwani wanafanya mikutano, tunawapongeza sana. Na wale ambao bado hawajafanya wafanye mikutano ili malalamiko yasiyo yanakuja huku juu kwa mkuu wa mkoa yanakwenda wapi, wakati wao hali ya kuwa wao wapo. Lakini pia watendaji wa CCM, wenye viti wa CCM, kamati za siasa zishuke chini. Kuna kamati ya siasa ya tawi, kuna kamati ya siasa ya kata, kuna kamati ya siasa ya wilaya. Zishuke chini zikasikilize matatizo ya wananchi, lakini pia zitekeleze, kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama si ipo. Kuna mambo ambayo anachangua mkurugenzi yupo, ataitwa, atatekeleza. Kwa hiyo mimi niwashauri kwamba na niwatake viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi sasa washuke chini kwenda kusimamia utaratibu wa wanachama wetu na wananchi wa mkoa wa Mwanza na kata zetu.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.